الله وبركاته. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله، الحمد لله خالق الوجود من العدم ومخرج الحي من الظلم وملك التوبة على الندم ومخرج الصبر من الألم، فنشكره على المصائب كما نشكره على النعم، ونصلي ونسلم على رسوله الأكرم ذو الشرف الأشم والنور الأتم والكتاب المحكم وكمال النبيين والخاتم سيد ولد آدم الذي بشر به عيسى بن مريم ودعا لبعثته إبراهيم عليه السلام حين كان يرفع قواعد بيت الله المحرم، فصلى الله عليه وسلم وعلى أتباعه خير الأمم الذين بارك الله بهم كافة الناس، العرب منهم والعجم. أما بعد، فيا رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من lisani yafqahu qawli wasaddid wajhi wahdi qalbi bijahi nabiyika Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Ahibati fillah, baada ya kumhimidi Mola Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rahma tukufu wa daraja Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, bado tukiendelea katika kuzitaja aya za mifano katika Al-Qur'anul Karim, ikiwa leo tuko katika mfano wa 15 ndani ya Suratul A'raf. Juzi kipindi cha nyuma tulimzungumzia Bal'am ibn Ba'ura. Allah tabaraka wa taala alipompigia mfano, alipotuambia kamathalil kalbi in tahmil alayhi yalhath au tatrukuhu yalhath dhalika mathalu alqaumi alladhina kadhabu biayatina faqsusil qasasa la'allahum yatafakkarun. Na mfano wetu wa leo bado ni katika Suratul A'raf aya ya 179. Allah tabaraka wa taala atuambia, walaqad dhara'na li jahannama kathiran min aljinni wal ins lahum qulubun la yafqahuna biha wa lahum a'yunun la yubsiruna biha wa lahum adhanun la yasma'una biha ulaika kal an'ami bal hum adall ulaika humul ghafilun. Na kabla hatujaingia katika uchambuzi wa hii aya, kuna tambihi ambayo kwamba napenda kuitoa. Huenda tukatofautiana katika tafsiri, namna ambavyo kwamba nitatafsiri mimi ni tofauti na utakavyotafsiri wewe, lakini kikubwa zaidi ambacho kwamba tutakiomba ni tuwiane udhuru, kwa sababu kutubu tafasiri, vitabu vya tafsiri ni vingi, na wanazuoni wamefanya ijtihad katika kutafsiri aya za Qur'ani biqadri uqulihim wa ulumihim, kwa kadri ya akili zao na elimu zao. Kwa nini nataja hivi? Kwa sababu baadhi ya ayat katika Al-Qur'an Al-Karim ukizitafsiri makosa, huenda kwa tafsiri hiyo ikawa imekuwa ni sababu ya wewe kupata dhambi pasi na wewe kufahamu wala kutarajia. Na miongoni mwa hizo aya ni hii aya ya 179 katika Suratul A'raf. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala asema, walaqad dhara'na li jahannama. Ukitafsiri utasema, na hakika tumeumba kwa ajili ya jahannam kathiran min aljinni wal ins, wingi kutokamana na majini na watu. Ukitizama hii aya kwa haraka haraka utapata kana kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuambia kuna watu ambao kwamba wameumbwa, lakini kuumbwa kwao lengo na sababu wapate kuingia jahannam. Hadhir, nadhani tunaona namna hii aya inavyokuja na tafsiri ambayo kwamba kidogo yashtua, yani kumbe hivi kuna watu ambao kwamba wameumbwa, tangu kuumbwa kwao, yani Allah wawaumba ili tu aje watie wapi? Motoni. Na kuna majini nao ambao kwamba wameumbwa, lengo na madhumuni yao kuumbwa ili tu waingie wapi? Motoni. Walaqad dhara'na li jahannama kathiran min aljinni wal ins. Jambo la kwanza ambalo kwamba la shangaza katika hii aya na hatutozama katika kulizungumzia ni hichi kilima cha dharaa, walaqad dhara'na, wala si walaqad khalaqna. Dharaa katika lugha ya Kiarabu hutumika katika kueleza kuumba mmea. Khalaqa ndio ile ambayo kwamba uja ikawa ni yenye kuzungumza kuhusu kuumba majini, kuumba watu, wa hakadha wa hakadha. Lakini ikija dharaa huzungumziwa mimea tu. Lakini katika aya kama hii Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala awazungumzia majini na watu, lakini anasema walaqad dhara'na, na hakika tumeumba kwa ajili la hiyo la li jahannama, kama wanavyotaja wanazuoni kwamba hii ni lamu at-ta'lil, yani yatoa sababu kwa nini jahannam imeumbwa. Kwa sababu kumeumbwa watu wingi na majini wingi ili waende kuingia katika moto wa jahannam. Ni tafsiri ambayo kwamba iko na baadhi ya wanazuoni wa tafsiri kwa tafsiri hiyo kwamba kuna majini na kuna watu ambao kwamba wameumbwa lengo na madhumuni waende kuingia katika moto wa Jahannam. Lakini tafsiri kwamba nataka tuishike, na ndiyo tafsiri ambayo kwamba nimeiona upande wangu ndio laik ya make sense, ni hii lam. Kinacholeta matatizo katika hii aya lam, walaqad dhara'na li jahannam. Ukitafsiri kwamba ni lamu al-ajli au ni lamu ta'lil, kwamba imeumbwa Jahannam kwa ajili ya hadhiri watu wingi na majini wingi waende kuingie, sawa kama vile mtu anavyosema bana, nimepika kwa ajili yako au nimepika kwa sababu yako, kwamba malengo ya mimi kupika ni wewe, wewe uje nini ule. Kwa lugha nyingine, lau ingelikuwa si wewe nisingefanya nini? Singepika. Lugha ambayo kwamba watumia wazazi wetu baada ya kufeli katika mitihani au umecheza shuleni, utamsikia baba azungumza asema, yani nimejituma, katoa mafizi, nikajinyima, nikakosa kufanya mambo ya maendeleo ili wewe upate kusoma, nimeyafanya haya yote kwa ajili yako. Hii ndio itaitwa lamu at-ta'lil, ya kutoa sababu. Nadhani naeleza kufikia hapo. Kwa hivyo leo tutatafsiri kwa tafsiri hiyo ni kuwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameumba kathiran minal jinni wal ins, wingi kutokamana na majini na watu, li jahannam. Yani kama walaqad dhara'na kathiran minal jinni wal insi li jahannam, kwamba nimeumba watu wingi na majini wingi ili tu wakaingia wapi? Motoni. Lau tutatafsiri kwa tafsiri hii, basi baadhi ya vitu katika Qur'ani na baadhi ya vitu katika Uislamu kwa ujumla yataanza kuleta matatizo katika akili zetu, yatakuwa ni mambo sasa ambayo kwamba hayaingii akilini. Mfano, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, tukipiga mfano katika hii ni Suratul A'raf, mwanzo mwanzo alipokuwa akizungumzia masala ya Ibilisi alayhi laana, na yeye kuingizwa ama kutolewa katika rahma za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, atuambia Mwenyezi Mungu baada ya kumfukuza Ibilisi, atuambia qala khruj minha madhuman madhura laman tabi'aka minhum, kwamba yoyote ambaye kwamba atakufuata wewe, la amla anna jahannama minkum ajma'in, kwamba yoyote atakayemfuata Ibilisi, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala asema atawajaza wote pamoja na Ibilisi katika moto wa Jahannam. Dhiki yote ya nini? Na kumbe kuna watu wameumbwa tayari kwa ajili ya nini? Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala angetufanyia bayani ya kwamba laman tabi'aka, kisha akataja alladhina hum khatabun nar, wale ambao kwamba tayari ni kuni za moto, hao la amla anna jahannama minkum ajma'in. Lakini Allah amesema laman, yoyote yule, ko si masala ya kwamba kuna watu ambao kwamba wameumbwa wakaingia motoni tu, la laman ambao kwamba imekuja hii imefungua jumla ambayo kwamba itakuwa ni umumia shartia, yoyote yule, sharti tu ufuate Ibilisi hata ukawa nani. Allah sema la amla anna jahannama minkum ajma'in. Hadha tatuona baadhi ya aya ambazo kwamba zakatai tafsiri. Hadha bayanun linnas. Allah asema kwamba Qur'ani ni ubainifu kwa watu. Katika baadhi ya aya asema huda linnas, ni uongofu kwa ajili Mwenyezi Mungu angetufanyia istithnai, katuambia kweli ni uongofu kwa watu, illa alladhina hum hatabun nar, isipokuwa wale ambao kwamba tayari wao nini ni kuni za Jahannam. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala haya angelikuwa ameshaweka wazi. Mtume sallallahu alayhi wasallam ambaye kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amsifu kwamba ni rahmatan lil alamin, kwamba ni rehma yeye mtume kwa viumbe wote. Lau ingelikuwa wako wale ambao kwamba wameumbwa kutokamana na watu, kutokamana na majini, ambao kwamba lengo lao wakaingia motoni, Mtume sallallahu alaihi wasallam angeliambiwa na Mwenyezi Mungu kwamba ni rahmatan lil alamin, kungepatikana illa ya istithna, isipokuwa wale ambao kwamba tumewaumba lengo na madhumuni waende wakaingia motoni. Tutapata aya nyingi zimekuja kupinga hili suala la kwamba ati kuna watu ambao kwamba wameumbwa waende motoni. Hata huku manje si tusikia baadhi ya watu hutoka wakazungumza wakamwambia, bana, ndio ishaandikwa kwamba nitakwenda wapi? Motoni. Yani kana kwamba Mwenyezi Mungu dhalim. Subhanallah. Na yeye mwenyewe anasema wama ana bidhallamin lilabid, kwamba mimi si wenye kumdhulumu mja. Itakuwaje Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala awe amewaumba watu tu wakaingia motoni? Mfano Firaun, tuseme kwamba ameumbwa tu akaingia motoni? La. Qarun ameumbwa tu akaingia motoni? La. Namrud ameumbwa tu akaingia motoni? La. Wasome kina Balaam, je, ameumbwa tu akaingia motoni? Kando na elimu aliyokuwa nayo kama alivyomsifu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, watlu alayhim naba alladhi atainahu ayatina, amepewa elimu kisha tu ameumbwa aingie motoni. Tutapata kwamba ni tafsiri ambayo kwamba ni ghairu maaqul, haingii katika akili ya mwanadamu. Ndio maana nataja twaweza kutofautiana katika uslubi wa kutafsiri hadhir, lakini upande wangu mimi, japokuwa wapo ulama ambao kwamba wameikubali hii tafsiri kwamba ndivyo ilivyo, lakini tafsiri ambayo kwamba nimeipenda na naona ni mzuri tafsiri kama hii, tuketi tuizungumzie pamoja, ni hii lam tuifanye kwamba ni lamu la aqiba, ni lamu ya kuonyesha mwishowe, yaani kwa lugha nyingine mwisho wake ikawaje. Kwa walaqad dharana lijahannama kathiran min aljinni wal ins. Allah aliposema hivyo kwamba tumeumba lijahannam hadhire kathiran, wingi, min aljinni wal ins. Allah atuambia kwamba kuna watu Allah amewaumba, kuna majini wingi ambao kwamba Allah amefanya nini? Amewaumba. Kisha yani baada ya kuumbwa kote huku na kuongozwa kote huku, mwisho watakwenda motoni. Hadhir, lakini si kwa ajili la, na huku kwenda motoni ni kwa sababu ya mambo ambayo kwamba wao wameyafanya. Lau utamwangalia kila utakayemsoma wewe katika Qur'an, hadhir, hakuingia motoni isipokuwa kuna mambo ambayo kwamba aliyafanya akawa ni sababu ya kumpeleka yeye motoni, lakini si kwa ati ameumbwa aende motoni. Naeleka mpaka hapo. Mfano, tuone mfano wa mzazi. Mzazi akizungumza aseme, si ndo lugha hutumika, ndo nieleweke kwamba nimetoa pesa zangu, nimekulipia mafizi, tumeishi mpaka karibu na shule, twalipa renti ya juu ili tu tuwe karibu na wewe upate kusoma kwa amani, kisha uje ufeli. Kwa hivyo pesa zangu zote na bidii yangu yote nimefanya kwa ajili hii. Tushasikia hii lugha eh? Je, suala laja, je, wakati watoa pesa zake yule mzazi amlipia huyu mwanafunzi fees, alizidi yule mtoto anakacheza?
La, kwa lugha nyingine, kama nafanya yote kisha mwisho waja kufanya hivi. Eleweka vizuri, si tuko pamoja? Kwamba yote haya niliyoyafanya kisha mwisho wake hivi ndio nilivyofanya. Kwa Allah atuambia kwamba ameumba wingi kutokamana na watu na majini, hadhira, kisha mwisho wake watu kama hawa kuna motoni. Yani sio malengo ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kuwatia watu motoni, lakini baada ya kuumbwa na kuelekezwa na kuonyeshwa, lakini mwisho watakwenda kuingia katika moto wa Jahannam. Sasa wewe tizama, kila zile juhudi zikizidi, ndo kila lile jambo la tia uchungu. Hadhiri, kila yule mzazi amepiga effort yake. Mfano mwalimu darasani amerauka, amefundisha na takriban miezi 5, kisha aje atoa mtihani kwa mwanafunzi, mwanafunzi afanya nini? Yafeli. Mwalimu anasema sasa kurauka kote kule kisha ije iwe hivi, kuwafundisha kote kule kisha ije iwe hivi, mimi nimerauka, nimepoteza wakati wangu. Kwa hivyo kila yale mambo yanavyozidi, nilikuwa nina trip nitaka niende, sikuenda kwa ajili yenu, nilikuwa kadha wa kadha wa kadha, kisha mwisho mmoja mafanya hivi. Kila yanapozidi yale mazuri ambayo kwamba mtu ameyafanya kwa ajili ya kutegemea kheri mbele, kila yanapozidi ndivyo unavyozidi uchungu. Angalia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala asema lahum qulubun, wana wao mioyo, moyo, la yafqahuna biha, hawafahamu kwa mioyo hiyo. Kwa lugha nyingine hawafikiri kwa mioyo hiyo. Walahum a'yunun, na wana wao macho, la yubsiruna biha, lakini hawawi ni wenye kutizama kwa kutumia macho hayo. Walahum adhanu, na wana wao masikio, la yasmauna biha, bali pia hawatumii masikio yao kusikia. Kisha tuambia ulaika kal an'ami, na huu ndio mfano wetu hao, isharatun lilbaid. Allah tabaraka wa taala yuwajiweka mbali na watu hawa, asema ulaika, hao, kal an'ami, ni kama wanyama, bal hum adall, bali wao ndio wamepotea zaidi kushinda wanyama. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuambia lahum qulubun la yafqahuna biha. Baada ya hayo yote ambayo kwamba tumeyazungumza, na hayo pia yanikumbusha aya katika suratu Yunus aya 88. Sayyiduna Musa alayhi salam, haya ndiyo maneno pia aliyozungumza kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliposema, waqala Musa rabbana innaka ataita fir'auna wa mala'ahu zinatan wa amwalan fil hayati dunya rabbana liyudhillu an sabilik. Yaani akimwambia Mwenyezi Mungu kwamba wewe umempa Firauni na watu wake mapambo, maisha mazuri, umewapa mali, rabbana liyudhillu an sabilik, tu waje wawe ni wenye kupoteza watu katika njia yao. Ukitafsiri kwa tafsiri hilo utaona bado yaani kana kama Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amempa Firauni na mali na mapambo ili aje apoteze watu. La, yaani baada ya hizi neema zote amepewa ufalme, mapambo, mali, kisha mwisho wake badala ya kuzitumia vizuri yuwazitumia katika kuwapoteza watu kutokamana na njia ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Lahum qulubun, wana wao nini? Mioyo. La yafqahuna biha, Alfiqhu huwa alfahmu alamiq, kama wanavyotuambia wanazuoni wa lugha kwamba fiqhi ni ufahamu mpana wa ndani, deep thinking. Lakini Allah asema lahum qulubu, ataja moyo. Sheikh Sabir, swali laja hapa, moyo hufikiria? La, sio. Lakini mbona Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala asema lahum qulubu? Japo kwa baadhi ya wanazuoni wa tafsiri wasema hii qulub hapa ay uqul, ni akili, lakini hataki science. Watu hutoka wakasema bana, biology yasema kwamba moyo haufikirii, heart doesn't do the thinking. Sawa, kinachofanya the thinking is the brain. Kwa hivyo Qur'ani imekuja imezungumza maneno yasiyokuwa na maana, kama alivyosema yule mmoja akiitwa Al-Kindi, anasema inni ajidu fil Qur'ani hafsh, kwamba mimi nimepata katika Qur'ani maneno yasiyokuwa na maana. Moyo utakuwa ni wenye kufikiria vipi? Vipi mtu atakuwa na macho na haoni? Hadhire tutasema haya, pengine kipofu, kipofu hana macho. Hadhire, sababu macho ni kile ambacho kwamba ni sababu ya mtu kuona. Kikikuondokea hiyo mwangaza, muna nini? Muna macho. Masikio, kuitwa masikio ni kile ambacho kwamba kimekuwa ni sababu hizo eardrum, sauti ingie iende ikagonge zile eardrum, ndo ilete itume message katika akili, akili kwambia hilo ni neno fulani, ndo uwe ni mwenye kuli analyze na kulisikia na katika mambo ya biology. Lakini lau utalikosa hilo, nitakwambia wewe huna masikio. Nakumbuka mmoja asema hayo huwa hayaitwi masikio, yaitwa mashikio. Shasikia baadhi ya watu wasema huyu amenichuna mashikio. Nasikia mashikio kwamba kazi yake ni kushika. Astaghfirullah, kama namkumbuka yule mmoja ameenda kumzuru rafiki yake ambaye kwamba amejifungua mtoto, lakini huyu mtoto ambaye kwamba amezaliwa, katika mambo ambayo kwamba anayo ilikuwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hakumjalia akawa na masikio, yani hizi kuna watu huzaliwa hawana hizi, ni ndogo tundu tu ya kusikia wako. Sasa yule mtoto alikuwa amezaliwa yuko hivyo, hana hayo masikio. Yule bwana akamtizama yule mtoto kwa muda, kisha akatoka na maneno asema alhamdulillah. Lakini ambapo alhamdulillah ya nini? Asema alhamdulillah bana, twashukuru mtoto si kipofu. Huyu mtoto wewe umeelewa nini? Ha? Masikio hana, lakini twashukuru hana matatizo ya macho, si kipofu. Lau angelikuwa nao angehitajika avae nini? Avae miwani, sio? Hiyo miwani itashika wapi? Hadhire. Wamesema alhamdulillah, twashukuru mtoto hana matatizo ya macho wala si kipofu, kwa sababu balaa alilokuwa nalo, lau angelikuwa pia ameumbwa kwamba na matatizo ya macho ingekuwa ni dhiki. Sasa maanake atakadiwa awe na avae miwani, miwani, miwani ataka. Yule mmoja asema wallahi, asema wallahi twashukuru wallahi kwamba kuna baadhi ya neema huwezi kuzijua umuhimu wake mpaka upatwe na balaa. Akauliza kwa sababu gani? Ile kipindi cha corona, asema tusingelikuwa na masikio, hizi barakoa nazo wakati huo tungezivaa vipi? Singelikuwa sote tumepatwa na maradhi ya corona. Lakini Allah sema lahum qulubu, turudi katika aya, japokuwa ufahamu wa Qur'an, mimi ni mtu ambaye kwamba hupenda sana kufuatilia vipindi vya science and Qur'an.
Yani namna gani mambo ambayo wanasayansi wanavumbua sasa yalitajwa zamani kwenye Qur'an. Hadhire ala sabili mithali ni hii, lahum qulubun la yafqahuna biha. Wanasayansi sasa hivi wamekubali kwamba kumbe hata huu moyo chini yake vyake ambayo kwamba kupeleka signal kwenye nini? Brain, kwenye ubongo. Moyo una signal zake, system yake kivyake, ambayo kwamba ina uwezo wa kupeleka vitu kwenye, mfano moyo hupenda, lakini baada ya kupenda, wakati mwingine huu moyo nao hutuma message kwenye nini? Ubongo. Huyu twampenda, lakini ana kadhaa, ana kadhaa, ana kadhaa. Kisha akili yakwambia, mfano mpenda mwanamke lakini mwizi, lakini ndio umekufa umeoza, lakini shida yake hujaketi vizuri, watu wa darasa msikitini wasikia huyo huyo, watu wakichungulia ni mchumba wake Ustadh Salama akikimbizwa huko, sio ameiba nini. Ule moyo kando na mapenzi yake hutuma signal katika message, katika ubongo kwamba shekhe, hata kama wapenda basi si sampuli hiyo, pole pole, huyu achana naye. Kinyume chake, wakati mwingine akili yajaribu kutuma, ndo maana utaona wakati mwingine ubongo, akili hujaribu kutuma message kwenye moyo na moyo kakataa. Si hatujaona watu wapenda visivyofaa ama amependa pasipofaa, kamwona wazi huyu ateswa, yuadhalilika, lakini bado yumo tu, paka amekonda, yeye yuko hapo tu. Shekhe toka. Kama juzi namsikia mwingine alalamika, asema alioa mwanamke ambaye kwamba ni mkorofi sana. Huyo mwanamke imekuwa ni sababu haelewani na familia yake. Asema mwanamke kama huyu alikuwa pia amemkata na marafiki zake, yani hataki hata rafiki yule mume aje wapi nyumbani, ni mkali. Mwanamume akitoka akirudi, meenda mfano katika sherehe, atataka yule mwanamume atoe suruali yake amkague kama alikuwa ametoka na mwanamke mwingine nje. Masaibu gani haya? Watu wamwambia mbona hukumwacha? Asema nimeketi naye miaka mitano, miaka mitano. Asema mbona hukumwacha? Asema tatizo moja tu, mwanamke ajua kupika pilau na chapati, basi hapo mawili tu. Hadhire kwa akili ya kutuma shekhe, hatari huyu, mpaka rafiki zako. Asema siku moja rafiki yangu akuja kunitembelea huko, aliporudi akampata rafiki yangu pale, wanisubiri twende mpirani. Asema akamwambia rafiki yangu, kwa hiyo wampenda sana mume wangu kuachie. Lugha mbovu. Yaani mwanamke akwambia wewe mwanamume kuwa wampenda sana mume wangu, ah basi mkuachie akuoe. Asema kuanzia siku alikuja kwa maneno mazito, lakini mbona umwachi? Tatizo ajua kupika pilau na chapati, kila akiniudhi basi siku hiyo kutateremshwa pilau. Asema napiga pilau sijawahi piga pilau kama hiyo. Moyo anaambia huyu ndiye. Mbaya zaidi, asema kuna siku nataka kutoka na rafiki zangu kuelekea katika mambo ya kiume. Asema nikapiga nguo zangu pasi, tukaenda mahali, lengo la madhumuni nirudi nyumbani kisha wanipitie tuondoke. Asema nikifika nyumbani napata nguo zangu zote kuanzia za kwenye kabati mpaka zile ambazo kama nazipiga pasi. Asema zote nazipata zintiwa katika maji zilivyowekwa. Nilikuja na kishati changu na kibukta changu, hakuna mahali naweza enda katika kama hivi. Kilichobakia kufanya nini? Kubakia ndani ya nyumba. Asema rafiki zake walipomfuata wamependeza, akamwambia bana, poleni bana, mke wangu hajisikii vizuri, siwezi tena Kutoka. Asema hii kadhia nilikuja kueleza rafiki yangu baada ya mimi kuachana na huyu mwanamke. Watu wamuuliza sasa uliachana naye vipi? Asema sikumwacha. Familia yangu na rafiki zangu ilibidi walete fujo waje kwangu kumtoa ndani ya nyumba, kwamba sasa ilikuwa ni lazima tufanye nini? Tuachane, maanake mambo hayaendi kazini, naenda kwa kubambana bambana, karibia kufutwa. Maanake siku zingine wataka uende, mwanamke amkasirika, hataki utoke. Tuelewa ndoa za mtu gani mzito eh? Lakini angalia, na akili ilikuwa wazi kwamba hiki hakifai. Kila ukili ikituma message katika moyo, moyo wakumbuka kuna pilau na nini na chapati, abakia hapo hapo. Hadhira. Kwa hivyo moyo una system yake ya kivyake ambayo kwamba hutuma message katika akili. Na ndio maana ni rahisi message inayotoka katika moyo ikazama katika akili na mtu akaifahamu, lakini ni uzito message inayotoka katika akili ikaja katika nini? Katika moyo, na moyo ikakubali. Ni nadra. Hadhira. Kwa Allah sema lahum qulubun la yafqahuna biha. Nadhani katika nukta hii nimeeleweka kwamba huu moyo nao pia wataka alfahmu amiq. Kuna wakati moyo nao huketi ukaanalyze mambo ukaangalia, kisha ndio ikatuma message kwenye akili. Kuna nukta muhimu kwa wale ambao kwamba watasema hapana, moyo haufikiri, macho, mwenye macho yuwaona. Ndio maana watakutolea na misemo, sijui mwenye macho haambiwi tazama, wa hakadha wa hakadha, kwamba mwenye masikio yuwasikia. Adre, kuna mambo kwa dimension mbili. Muislamu yatakaniwa awe akiyatizama mambo kwa matizamo mawili. Kuna mambo ambayo kwamba ni hakiki yako wazi, na kuna mambo ambayo kwamba hatuyaoni, hayana uhakika, lakini kukosekaniwa uhakika wake haimaanishi kwamba hayapo. Sheikh Isa, hivi tunajua sisi kila tukilala kuna roho ambazo kwamba hutoka zikapanda juu kisha zikarudi baadaye mtu akitaka kuamka. Si kweli? Simetajwa katika Qur'an. Allahu yatawaffa al-anfus hina mautiha, hadira. Kisha Mwenyezi Mungu atazitoa zile ambazo kwamba zimeandikwa na kufariki, yumsikuha, sio Allah huzizuilia, ikawa hazirudi. Ndio mtu unasikia huyu alikuwa amelala akafariki katika usingizi. Je, twayaona haya? Twayaona? Hatuyaona. Yapo na yapo. Naeleweka vizuri eh? Twamchukua mwanadamu ambaye kwamba amefariki maiti, twamtia katika nini? Ardhi. Wa fil haqiqa hayuko pale, yuenda wapi? Juu. Twayaona? Hatuyaona. Je, yapo? Yapo. Wale ambao kwamba ni shuhada, wala tahsabanna alladhina, sio Allah tuambie, wale ambao kwamba ni shuhada tumewazika sisi, twajua habari yao imeisha, wamefariki, lakini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuambia ahya, sio inda rabbihim yurzaqun, kwamba wako hai mbele ya Mola wao tabaraka wa Taala, wanaruzukiwa. Kwa hivyo kuna mambo kwa dimension ya hii twaona, na kuna mambo kwa upande mwingine yapo japokuwa hatuyaona. Eleka eh? Kwamba mtu baada ya kutiwa katika kaburi yuwasikia viatu sati za wale ambao kwamba wamemzika wakienda, na atapiga kelele, hata akiwa katika jeneza lake hupiga kelele. Ikiwa ni mwema huambie nipelekeni haraka, akiwa ni muovu huambie mwanipeleka wapi, nirudisheni nyumbani, sijakufa mimi. Je, twayasikia? Yapo haya? Yapo. Kwa Allah akizungumzia moyo, na huu moyo ameuzungumzia katika Suratul Baqara, sawa, alipotuambia kwamba katika mioyo kuna mioyo ambayo kwamba ni kama mawe adhire. Kisha wa inna minal hijarati, sio lama yatafajjaru minhu al-anhar, tumeyazungumza hapa. Je, ukienda ukiutoa moyo wa Abu Jahl Ambaye kwamba alikuwa ni kafiri aliyevuka mpaka na inadi katika ukafiri wake. Hadhir Qur'ani yatuambia kwamba moyo huu ni nini? Jiwe. Hadhir ni moyo ambao umekuwa mgumu. Tumezungumza haya. Je, ukienda ukimkata katika kifua chake ukamfanyia operation utatoa jiwe? Hiyo nakuhakikishia, wallahi utapata hata kijiwe, acha jiwe, hata kijiwe. Ule moyo utakaomuona pale ni moyo wa hakika, kwa sababu wauone utaupata uko squashi, sio wafinyika finyika, wabofeka bofeka na uko laini. Hadhir. Lakini moyo unaozungumziwa ni ule moyo wa kiimani, kwamba huo moyo wa kiimani hana yeye, ana nini? Jiwe. Naeleweka? Kwa hivyo lahum qulubun, kuna watu ambao kwamba wamepewa mioyo lakini la yafqahuna bihi, hawafahamu kwa kupitia mioyo hiyo, na hilo tumelieleza. Mfano, kuna mtu ambaye kwamba akiutizama, na ndio hiyo walahum a'yunun la yubsiruna biha, na pia wamepewa macho lakini hawaoni kwa macho hayo. Kuna mtu akitizama mfano mti, ameenda amesoma botany, elimu ya miti, atakwambia huu mti ni species gani, ni familia gani, genetics yake iko vipi, wachukua muda gani kumea, wataka umee katika sehemu gani, mti kama huu una matawi ya sampuli gani, sijui ni dicotyledon, sijui ama sijui ni monokoti, atakwambia yote haya, lakini ametumia yale macho hakiki. Alafu kuna ile ayunun imani, macho ya kiimani. Mwenye imani akiutazama ule mti hajiuliza huu mti umetoka wapi? Na kama alikuwa amepanda mbegu, asema mimi kazi yangu kubwa nilipanda mbegu tu, imekuwaje kutoka katika mbegu mpaka imetoa? Sijafanya kazi hii, sijafanya engineering ya mizizi, kwamba hii mizizi yatakama ielekee wapi, ielekee wapi, ielekee wapi, huu mti upate kustawi. Hao ndo mambo yeye anayoyaona. Kwa hivyo macho yake yatuma message ya kiimani katika moyo wa kiimani, yafqahu, ikawa mwenye kufahamu aliyoyafanya haya ni nani? Ni Allahu tabaraka wa taala. Lakini alipotumia macho ya kiimani, imekuwaje huu mti umetoa matunda? Nani ameifanya kazi? Hicho ndio anachokiangalia, tofauti na yule mwanasayansi wa botani. Huyu atakuwa ana macho ambayo kwamba yuwaona nayo na moyo ambao kwamba yuwafahamu nao, tofauti na yule mwingine. Naelewa mpaka hapa? Wewe hebu angalia, kuna watu ambao kwamba walikuwa wamepewa macho lakini hawakuona, kina Abu Jahal, kina Al-Walid ibn al-Mughira, ameketi yamuona mtume huyu hapa na miujiza yote, masala yale ya Isra, mtume awaeleza Baitul Maqdis iko vipi, masala ya mwezi kupasuka, masala ya wakati jua liliposimama ikawa alieni tu. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala mpa muda mtume wale watu watatu ambao kwamba aliwataja aliona katika safari, yule ambao kwamba ngamia yake kuvunjika, wale ambao maji yao yamenywewa, wote hao, lakini bado hawakuona na hawakufahamu kwa mioyo yao. Kikubwa kadhabu ashir, kikubwa sahirun au majnun, kikubwa asatirul awwalin. Hao ndio kwamba wao walikuwa wakiona, hawakuwa na macho ya kiimani wakafahamu kwamba huyu kweli ni mtume wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ni zawadi. Ndio maana Mungu hupenda kuambia hao vijana, wakati mwingine ukiketi shukuru huku muona mtume, inaweza kuwa maneno mazito, ustadhi wanatoa tamani, lakini shukuru. Wajuaje ndio salama yako? Pengine wewe ndio ungekuwa Abdullah ibn Ubay ibn Salul, wajua? Wajuaje pengine wewe ndio ungekuwa Abu Jahal? Haikuwa rahisi shekhi, tu mtu ameleleka kesho kesho kutwa jazami mtume Ilikuwa nataka uwe na macho ya kiimani, uwe na moyo wa kiimani, ndio ukubali kwamba huyu ni Mtume sallallahu alayhi. Shekhe, wengine ingekuwa sisi ndio kina Suraka, japokuwa baadaye alikuja kaslimu. Ingelikuwa sisi baadhi ya wanawake ndio wangekuwa huyo hamalatul khatab. Wakati mwingine shukuru Allah anayo mazingatio yake, kwa nini umeumbwa sasa, uje uzaliwe sasa ukumuona Mtume. Faasa lau ungeumbwa katope, pengine Firauni angekuwa ndo wewe, pengine wewe ndio ungekuwa Namrud, pengine wewe ndio ungekuwa Qarun. Lakini Mwenyezi Mungu amekupenda, amekuumba sahihi, wakati kwamba masala hayo hakuna. Sinaeleka. Sisi tuwaona mpaka sasa wako watu ambao mpaka leo yuwakataa kwamba kuna Mungu. Sasa shekhe huyu angelikuwa wakati wa mitume angelikuwa nani? Angelikuwa nani? Hadhir. Kwa hivyo lazima uwe na moyo wa kiimani na uwe na macho ya kiimani. Kila unapopatwa na masaibu, una matatizo, mambo hayakuendei, maradhi yamezidi katika familia, pengine hata mauti yamezidi katika familia, ukiwa na macho ya kiimani na moyo wa kiimani na masikio ya kiimani, wala hum adhanu la yasmauna biha, ukiwa na masikio ya imani ambayo kwamba yasikia, ndio wakati ule utafahamu kwamba kullu yusibana ila ma kataba Allahu lana, sio kwamba halitonisibu jambo lolote isipokuwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameliandika kwamba jambo hili litanipata. Wewe ulikuwa una masikio ya kiimani, umeisikia Qur'an, ukayaona hayo katika maisha yako na moyo wako ukalifahamu hilo, ndio maana ukabakia katika mstari wa sawasawa. Hakuna watu ambao kwamba hupatwa na matatizo na matatizo haya yakawa ni sababu ya wao kukufuru Mwenyezi Mungu. Mbaya zaidi, mimi namfahamu mtu ambaye kwamba ameacha dini, ametoka katika Uislamu akaingia katika Ukristo ati tu kwa sababu mke wake alikuwa hajifungui, hapati mimba, hapati mtoto. Kisha akaenda kwa pasta, pasta akamwombea, akashika ujauzito, huku ameng'ang'ana na visomo na Mwenyezi Mungu hakutia kabuli, akaona sasa huku ndio lahum qulubun la yafqahuna biha wa lahum a'yunun la yubsiruna biha wa lahum adhanun la yasma'una biha. Hadhir, masikio anao lakini hakusikia aya za Mwenyezi Mungu, na baada ya kuwa hakuzisikia hakuziona. Hadhir, wajua waweza lisikia jambo na ukaliona katika maisha yako. Na ndio maana wakati mwingine mwanadamu wasoma Qur'ani waiona katika maisha yako kwamba Allah, hii aya kabisa yanizungumzia mimi na maisha yako. Si yako hapa umesoma Qur'ani ukapozi kwanza, mbona kama hii Qur'ani yaniongelesha? Hadhir, unayo macho ya kiimani, umeisikia aya ukaiona aya ikapita katika moyo wako ukaifahamu aya. Naeleweka mpaka hapo eh? Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala awapigia mfano hawa, asema ulaika kal an'am, hawa watu ni kama wanyama. Na an'am hususan hutumika katika kumtaja ng'ombe. Hadhir, an'am hutumika katika kutaja ng'ombe. Baadhi ya wanazuoni wasema kondoo pia huingia, baadhi wasema pia hutumika katika kumzungumzia mbuzi, yani kondoo, mbuzi na ng'ombe. Baadhi wasema la, kondoo, mbuzi na ng'ombe hutaja wakati inapotajwa fulk, kwamba ndio hawa wote. Lakini alhasil katika wanyama ambao kwamba hutumika katika neno la an'am ni ng'ombe. Na an'am katika lugha ya Kiarabu pia imetokamana na neno nuuma. Nuumatun ni ule ulaini wa kitu, hadhir, kama vile moyo chinja mbuzi, ule moyo kugusa Laini. Hadhir. Na pia imetokamana na neema, neema tu ambapo kama ni hii neema. Na siku zote mtu hutaja neema pindi mambo yanapoketi laini katika maisha yake. Nasikia bana, nashukuru Mwenyezi Mungu afanya nini? Amenineemesha. Wewe ukisikia tu nimeneemeshwa, ujue mambo barabara yamenyooka, mambo yako laini. Lakini kwa nini ng'ombe? Hilo ndio swali. Na ukitizama tangu huko nyuma tukizungumza, Allah ataja sana masala na shamba, ukulima. Umetajia shamba, umetaja kuwa, umetaja mbwa tumika katika mashamba, umetaja bonde, umetaja maji. Katika nyuma tumezungumza ametaja na ametaja ametaja vitu ambavyo kwamba tunaona ametaja kama fi habatin ambatat sab'a sanabil, ametaja ukulima. Suala litakuja, kwa nini ng'ombe? Wale ambao kwamba ni wafugaji, na mfano mzuri tunao ng'ombe wako hapa nje ya msikiti, utapata kwamba hakuna mnyama katika hawa wanyama tuliowataja, mbwa, ng'ombe, sijui mbuzi, taja wewe kuku, taja mnyama unayefahamu, hakuna mnyama ambaye kwamba yuko laini, hana mambo mingi kama ng'ombe. Ng'ombe hana haraka. Hadhire, ng'ombe hana haraka. Utaona wewe hata ule utembeaji wake huwa hauna tofauti na simba. Simba yuwa pounce, yuwadunda katika utembeaji wake, hivyo yuwatembea. Paka kadhalika, mbuzi kadhalika, kidogo utamwona mbuzi ana nguvu fulani tu, lakini ng'ombe hata ule mguu kuukunja kupeleka step nyingine huwa hana. Ukitaka kunielewa zaidi, wewe tizama mbuzi wakati mwingine hushtuka akipigiwa honi, si ni kweli? Ng'ombe utapiga honi, yuko hapo tu, kai wala nyasi wala nyasi. Wakati mwingine unaweza mtia mbati, kama hataki kuondoka aondoke. Ndio utaona ng'ombe akiwa amesimama waweza kwenda kumgusa, wala hakimbii. Mbuzi hata kistori hizo kama hakujui, ukimfuata na yeye yualianza. Mpaka ukitaka kumgusa yuondoka. Kuku ndo kabisa usitaje wewe. Angalia hata ule wakati wa sherehe sherehe, wageni wamekuja, hakuna mnyama mgumu kumshika kama kuku, utakimbizana huku kule, tofauti na ng'ombe. Mbuzi pia wakati mwingine mtakimbizana hadhira. Hata nadhani Sheikh Isa utatuambia uchungaji kati ya uchungaji wa mbuzi na uchungaji wa ng'ombe upi rahisi, yani kwa control? Ng'ombe hana haraka, ng'ombe hana mambo mingi. Ng'ombe ni mnyama ambaye kwamba yuko laini, ndio hilo nalolitaja an'am, kutokamana na huruma so, na ng'ombe yuko laini sana. Hadhir. Kwa nini ng'ombe? Tumetaja kwa sababu ng'ombe ni laini, hana mambo mengi. Kazi yake kubwa ale nyasi, kimaliza kula nyasi aketi chini, mimi husema huyo yawaza. Umuone ameketi yawaza mambo yake, akicheuka kile chakula kikitafuna. Baada ya hapo yajua mimi nitakwenda kukamuliwa maziwa. Baada ya hapo fahamu mimi nitakuja pata ujauzito, nitazaa ndama. Mwishowe ajua kilichobakia nitakuja kuchinjwa niwe kitoweo mahali. Na je, ng'ombe yayafanya haya hayafanyi? Yayafanya vizuri, kwamba hii ndiyo purpose yangu, ndiyo malengo yangu, kwa nini niko. Naelewa mpaka hapo? Ndio maana Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala asema bal hum adall, bali hawa lahum qulubun, hawa lau utakuja mfananisha na ng'ombe, yani hata afadhali huyo ng'ombe. Allah asema hivi, huyu amepotea. Kwa sababu gani? Ng'ombe ambaye kwamba yuwafahamu malengo yake, yuwatekeleza wajibu wake. Kama ni maziwa twapata, na kula nyasi atakula, na asipokula utafahamu kwamba huyu mgonjwa, si ndivyo? Kwamba huyu ng'ombe hajisikii vizuri.
Kama kutoa nyama tupata nyama hadhir, kama ni kuketi mahali akafuata shughuli zake, ataketi mahali afuata shughuli zake. Lakini huyu mwanadamu ambaye kwamba ana moyo na wala hafahamu kwa moyo huu, ana macho yuamwona mti, ameona mbegu iliyochipuka ikawa ni mti, amesikia kwamba kunaye Mungu, mwisho wa siku aje atoka asema sisi tumetokamana na nyani. Bal hum adall. Hadhir, huyu ndo amepotea kabisa. Lengo lako lilikuwa ni kuamini, hao ndio malengo yako, kuja kumwabudu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wama khalaqna aljinna wal insa illa liya'budun. Lakini leo atoka mtu aje asema hakuna Mungu. Kutoka hiyo usiku na mchana, kwa usiku watoka waingia mchana, mchana watoka. Anayefanya hii shughuli nani? Ni mjombako, babu yako pengine? La, ni Allah tabaraka wa taala. Lakini masikio umesikia kwamba haya ni ya Mungu, waja'alna al-laila wan-nahara ayatain, kwamba hizi ni ishara za Mungu. Lakini hili alitoshelezi wewe kujua kwamba Mungu yuko. Hausikii, basi hata ufahamu. Bal hum adall. Tofauti na ng'ombe, ng'ombe yake majukumu yake yafanya. Ukija kwa huyu mwanadamu ambaye kwamba haya mambo matatu hana, hana moyo unaofahamu, hana macho yanayoona, wala hana masikio yanayosikia, huyu amepotea tafadhali yule mnyama. Sio inaeleweka katika swala hilo hadhira. Mpaka leo kuna mtu ni mvivu wa swala, yaani ya kuswali matatizo. Sasa yeye na ng'ombe afadhali nani? Sheikh Isa, ng'ombe asubuhi ataamka atakula nyasi, wewe walala alfajiri ya kupita hata ushtuki. Ng'ombe afahamu mimi nina jukumu la kutoa maziwa kwa hawa wanadamu, walifanya. Wewe una jukumu la kumwabudu Mungu, hata habari huna. Wewe na ng'ombe afadhali nani? Ulaika kal an'am. Allah piga mfano kwamba hawa ni kama ng'ombe, ni kama wanyama, mifugo. Lakini hawa ndio adhal, ndio mifugo iliyopotea, yaani hawajui jukumu lao na malengo yao katika huu ulimwengu ni nini. Mtu anaye mzazi, mama yake yuko hai, baba yake yuko hai, kisha mtu kama huyo enda motoni. Salala, baba na mama wako hai, wewe ulioni hivi kwamba ndiyo chance yako wewe kuingia wapi? Peponi. Tumia nafasi hiyo ya wazazi, ipatikane ile birrul walidain. Huku kwengine bambanya bambanya, lakini lako kubwa shika hili hili birrul walidain, kwamba wewe baba na wewe mama ndio utakuwa sababu mimi. Najua huku kwenye swala kuna matatizo, kwenye saumu ndio usiulize Ramadhani ila Ramadhani, ndio mambo yetu hadhira. Lakini mtu bado mpaka leo hasemi na babake, haelewani na mamake, hataki hata mamake akinyage kwake. Ulaika kal an'am bal hum, hata ng'ombe hawafanyi hivyo, ng'ombe mwenyewe hafanyi hivyo. Ndama atabaki kuwa kwa mamake na ataliheshimu hilo kwamba huyu nani mama, lakini mzaa mwanadamu halioni hadhira. Na neema zote ambazo kwamba Mwenyezi Mungu amekupa bado amkufuru, bado amuasi. Ulaika kal an'am bal hum adall. Kisha Allah asema ulaika humul ghafilun, hao ndio walioghafilika. Alghafla, na alghafla pia katika lugha ya Kiarabu hutumika wakati mtu hajui afanye nini, yani yupo tu. Mfano mtu ambaye kwamba yuko katika jangwa, upepo umekuja umeziba zile sati zake, kwa akitembea hajui anapotoka, hajui anapokwenda, hajui afanye nini. Ndio maana utaona hata tukipatwa na mambo ambayo kwamba hatujui tufanye nini, utasikia mtu asema hili jambo limenipata kwa ghafla. Ghafla ni wakati mtu hajui afanye nini. Kwa hivyo watu kama hao wapo, Allah asema wapo, hawajui malengo yao ni nini wala hawajui wafanye nini. Ni kama ng'ombe, lakini wampotea zaidi. Yani yeye yupo yuwala, Kama ng'ombe anavyokula, aenda katafute maisha, arudi alale, aamke. Sasa ni cycle, ndio mambo anayofanya: ale, ende kazini, alale, aamke, ende kazini, ale, alale. Hadhire hayajui malengo yake yeye hata kuumbwa ni malengo gani. Ndio maana mmoja katika rafiki yangu wakati ukiyazungumza masala zamani, wakati tusoma, asema shekhe, kwa hivyo kuna watu wengine waishi hata hawana faida ya kuumbwa. Yani kwa nini waumbwa? Wamekuja wapo tu waongeza idadi katika ulimwengu, hawamwabudu Mwenyezi Mungu, hawayaoni malengo yao ya kuletwa, hawaoni hizo ishara, hawaoni irshadat, hawazioni hizo taujihat ambao kwamba Mwenyezi Mungu amewawekea kwamba nipo, fanyeni hivi na mkifanya hivi kuna haya na msipofanya hivi kuna haya. Ndio utaielewa hiyo aya ilivyoanza, walaqad dharana li jahannama kathiran min aljinni wal ins. Kuna watu wameumbwa, Allah amewapa kila kitu, macho, moyo, masikio, waona na ufahamu na akili, lakini aliposhindwa kutumia haya, mwisho yuenda wapi mtu kama huyu? Motoni. Ndio tukasema tafsiri nzuri ya hii aya ni kwamba baada ya Mungu kuumba akakupa moyo, masikio, macho, ufahamu, wasikia aya, wasikia mawaidha, kisha mwisho wa hizi neema zote, kweli wewe kwa kufanya madhambi uende motoni? Ndio swali ambalo kwa Mwenyezi Mungu ameleka hapa. Ghafla ni wingi ambao kwamba tupo katika ghafla. Mfano mzuri ambao kwamba nitautoa, lini mara ya mwisho Muislamu umesoma Qur'ani ikakugusa? Umeisoma Qur'ani ikakugusa, au ukaona mvua ya nyesho ikaja kwenye akili yako? Wanazzalna minas samai ma'an mubaraka, ama waanzalna minas samai ma'an mubaraka, imekuja katika akili yako lini mara ya mwisho? Umeona ngamia ikaja ile afala yanzuruna ila al-ibili kaifa khuliqat, lini imekuja? Lini imekupata hiyo? Kwa kuwa umeona kitu, umemuona mtoto yuwakuwa, ukasema subhanallah, mtoto hata hakuweko. Lakini angalia Mwenyezi Mungu alivyofanya, ilikuwa ni mbegu ya manii, imekuja ame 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 mpaka amezaliwa, amekuwa mtoto. Angalia ati sasa hivi yuko si grade ngapi? Hilo tu, walaqad khalaqna al-insana, ikaja lini mara mwisho? Sisi hatuoni kwa hii ni ghafla. Ikiwa hili halieleweki, lini mara ya mwisho uliswali ukaihisi swala yako ukapata ladha ya hiyo swala? Lini mara ya mwisho? Si hatuoni hii ni ghafla, kama hatuyaona, hatujui malengo yetu. Mtu atoka katika swala akitoka fika pale, inna salata tanha anil fahshai wal munkar, lakini akishatoka kwenye mlango wa msikiti, jambo la kwanza alilofanya ni uongo kwenye simu. Ah, shekhe, hata niko hapa karibu, na kumbe ni wavaa viatu. Sio tuone hii ni ghafla. Mtu aketi katika msikiti haoni haya, achati na kimada panga naye miadi ndani ya nyumba ya Mungu, pengine na khutba yaendelea, jahannam jahannam jahannam, yeye yupo apanga miadi. Sio tuone hii ni ghafla. Kujitoa katika ghafla kama hii, tumalize, ni kufanya kitu gani? Allah atuambia walillahi alasmaul husna, na nia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala majina mazuri, fad'uuhu biha, basi mtajeni Mwenyezi Mungu, muiteni Mungu kwa majina hayo, mutoke katika ile walaqad dharana li jahannam, musiwe ni nyinyi miongoni mwao. Ukitaka kupata sense ya maisha yako, kwa nini hata umeumbwa, kuwa na tabia ya kumtaja Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika kila jambo. Kwa lugha nyepesi, mtaje sana Mungu. Ukimkumbuka Mungu utajikumbuka wewe, na ukijikumbuka wewe utayakumbuka malengo yako ya wewe kuumbwa na utayafanya. Ukimtupa Mungu utajisahau, na ukijisahau utatoka Ile focus ya kwa nini wewe umeumbwa na ndo yale mtu apinga. Wewe angalia katika ishara za ghafla, mtu akineemeshwa akubali Mungu yuko. Mtu akipata matatizo, haa, Mungu amenitupa. Fa amma al-insan idha mabtalahu rabbuhu fa akramahu wa na'ama fayaqulu rabbi akraman. Wa amma idha mabtalahu faqadara alayhi rizqa fayaqulu rabbi ahana. Huyu mwanadamu hatuoni ni ghafla kuwa na tabia ya kumtaja Mwenyezi Mungu, na ndio maana utaona tukawekewa swala hii. Swala lengo na madhumuni, kila betri yako inapokuwa low, Allah ametuwekea angalau mara tano katika siku waja kumkumbuka. Ukimkumbuka wakumbuka papasi yako katika maisha. Na ndio maana utaona ukifunga swala, hata swala yenyewe adhana, tuanza kumtaja nani? Allah. Ukiwa wasali Allah hadhire, katika kila jambo lako ndani ya swala utamtaja Mungu. Suratul Fatiha, alhamdulillah. Hadhire, mtu ambaye kwamba atamsahau Mungu atajisahau. Ndio maana Mwenyezi Mungu atuambia katika Suratul Hashri, tukimalizia, wala takunu kalladhina nasullah faansahum anfusahum, wala tusiwe kama wale ambao kwamba nasullah, walimsahau Mungu, faansahum anfusahum, badala yake Mwenyezi Mungu na yeye akawa ni mwenye kuwasahaulisha wao nafsi zao, ndio wakawa hao ulaika kal an'ami bal hum adall ulaika humul ghafilun. Inshallah tutakomea katika haya tuliyozungumza. Tuombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala tujalie ni katika wale ambao kwamba ni wenye kumtaja mara kwa mara, ndimi zetu ziwe majimaji kwa kumtaja Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ili na sisi tusiwe miongoni mwa wale ambao kwamba mwisho wao ni kuingia katika moto wa Jahannam. Na tujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsanahu. Allahumma rabbana arina alhaqqa haqqan warzuqna ittiba'ahu wa arina albatila batilan warzuqna ijtinabah. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Alhamdulillahi rabbil alamin. Inshallah tutaadhini na baada ya adhana namuona Sheikh Awadhi yuko pale nyuma, pengine haya ndio.